Bwana Yesu asifiwe. Shetani anatafuta nafasi ya vile ambavyo ataingia kwenye hiyo biashara yako ambayo imefanikiwa. Mungu ameweka biashara, akaweka project katika bustani ya Edeni, lakini shetani anakuja ili aone kama atapata nafasi, na bila shaka alipata nafasi. Maandiko yanasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 na mstari wa 3, maandiko yanasema hivi, lakini tusome ule mstari wa ngapi? Mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Nimesema kwamba ule mti wa mema na mabaya unafaa uangalie kama capital yako, kama mtaji wako. Na shetani anapokuja kwenye biashara ya Mungu, kile ambacho alikuwa anakilenga, alikuwa analenga ule mti wa mema na mabaya, maana alijua ndio capital ambao Mungu anaitumia ili kuendeleza biashara. Maana Mungu anawaambia Adamu na Hawa, mnaweza mkala miti yote, lakini ule mti wa mema na mabaya hamfai kula. Ina maana kwamba ule mti wa mema na mabaya ulikuwa ndio capital, ulikuwa ndio mtaji. Lakini shetani anapokuja anawauliza, eti Mungu aliwaambia mtakapokula huu mti mtafanyikiwa nini? Shetani akawaambia mtafunguliwa macho na mtajua mema na mabaya. Kumbe wakati ule ambapo unapokula mtaji, unapokula capital, ndio macho yako yanafunguliangwa. Unakuja kujua kama kweli zingekula huu mtaji, kama hii biashara zingekula capital yake, ningekuwa na hii biashara. Ndio wakati ambao macho yako yanafunguliangwa. Wakati ule alipokula ile tunda ya mema na mabaya, maandiko yasema kwamba macho yao yakafunguliwa, wakajua kumbe tumeharibu biashara sasa. Ukikula mtaji, ukikula tunda ya mema na mabaya ambao ndio mtaji, ujue kwamba utatolewa kwenye biashara yako, utatolewa kwenye bustani ya Edeni, mahali ambapo umezoea kupata faida yako, utatolewa pale. Mahali ambapo ulikuwa umetawala biashara, utatolewa pale. Maandiko yasema kwamba Hawa aliposhawishiwa na shetani akaona ile tunda inapendeza. Hey. Akaona ile tunda linapendeza machoni pake. Kwa nini ile tunda iko inapendeza kabla shetani hajampigia kampeni, kabla shetani hajamweleza kuhusiana ile tunda? Kwa nini Hawa alikuwa anaona tunda la bustani ya Edeni la mema na mabaya ilikuwa ni la kawaida, lakini shetani alipokuja kumpigia kampeni akaanza kuona mbona hii tunda ni kama ni nzuri tu. Ina maana kwamba shetani akija kwenye biashara yako atakuonyesha uzuri tu, upande wa uzuri wa vile ambavyo ukikula capital ya biashara yako atakuonyesha uzuri na hata kuonyesha ubaya. Maana capital yako inakuanga na sehemu ya uzuri na sehemu ya ubaya. Ndio maana tunaita mti wa mema na mabaya. Mwanzoni utasikia utamu, utasikia uzuri unapokula ile capital, lakini kule mwisho utasikia vibaya. Shetani akija kwenye biashara yako huwa anakuonyeshanga sehemu ya hii tunda ya mema na mabaya ambao ni sehemu ya mema, lakini hakuonyeshangi sehemu ya mabaya. Anakuonyesha vile ambavyo ukikula ule mtaji utafurahia, lakini hakuonyeshi vile ambavyo utateseka baada ya kuwa umekula capital. Kwa hivyo huyo mtu ambaye anakushawishi akuwe ni mpenzi wako, akuwe ni business partner ambaye amekuja na kuonyesha vile ambavyo unaweza ukaachana hiyo biashara ukafanya ingine, unafaa kuwaza sana, unafaa kuwaza sana. Ule mstari wa 6 maandiko yanasema mwanamke alipoona ya kwamba ule mti unatamanika, hakuwa anaona unatamanika, lakini akaona sasa umeanza, ule mti ni wa kutamanika. Akapigiwa kampeni mpaka akaona kumbe Mungu alitupiga hapa, kumbe Mungu alitudanganya. Maandiko yanasema akakula ile tunda, na mwanamke alipokula ile tunda akafunguliwa macho. Ina maana akaona.
Akaona ukweli wa mambo. Alipofunguliwa macho akajua kumbe huyu destiny helper, kumbe huyu businessman ambaye amekuja wa jana ni kama ndio mzuri kuliko ule wa kwanza ambaye ni Mungu, ambaye Mungu alikuwa amemtuma. Maandiko sema kwamba akafumbuliwa macho akaanza kuona, akampelekea Hawa naye akampelekea Adamu naye akakula naye akafumbuliwa macho, wakajiona kwamba wako uchi. Baada ya kuwa umekula tunda ya mema na mabaya, ndio siku ambao utakuja kuona biashara yako ikiwa uchi, ikiwa haina chochote. Ndio utaona zile sehemu ulikuwa umeweka bidhaa tofauti hazina kitu, ni uchi, zimeisha. Ndio siku unafungukanga macho baada ya kuwa umekula ile capital, ndio macho yanafunguliwa sasa. Shetani anakuonyesha uhalisia. Maandiko yasema kwamba walipofumbuliwa macho wakajua kwamba wako uchi, wakaenda kujificha. Kuna kitu kingine unafaa kujifundisha hapa. Kuna mahali ambapo Mungu alikuwa amezoea kumpata Adamu na Hawa position fulani, lakini baada ya kuwa shetani ameingilia katikati, baada ya kuwa shetani ametuma mfanyabiashara mwingine akakutoa kwenye njia za Mungu, akakutoa mahali ambapo ulikuwa unaweka biashara yako. Maandiko yasema ya kwamba wakaenda wakajificha. Kumbe shetani akitumwa kwenye biashara yako anakujanga ili kukutoa kwenye position of acceleration, kwenye nafasi yako ambayo Mungu alikuwa amekuweka pale, ufanikiwe, upate faida. Unashangaa kwamba ulikuwa umeweka biashara katika mji fulani, unahama. Kabla hujahama ukatoka katika hiyo sehemu, unafaa kuwa makini sana. Unafaa kujiuliza, ili wazo la kuhama nikatoka kwenye hii nafasi ambayo nilikuwa nafanya biashara nafanikiwa, ni wazo la Mungu ama ni wazo la shetani? Unafaa ujiulize. Shetani alipowashawishi wakafunguliwa macho, maandiko yasema wakaenda kujificha, wakaenda kuweka biashara zao kwenye maficho kule, wakaenda kuweka biashara zao mahali ambako wamejificha, ambako customer hawezi kuwaona, wakajificha. Ina maana wakawa displaced, wakatolewa mahali ambapo Mungu alikuwa ameweka, mahali ambapo Mungu alikuwa anakuja anawapata. Sasa Mungu anakuja baadaye anamuuliza Adamu, uko wapi jamani? Maana pale ambapo alikuwa amemzoea Adamu, mahali ambapo alikuwa anafanyia biashara, anampata hayupo tena. Anapata biashara yake amehamisha, akapeleka huku kijijini huko ambako customer wanakujanga baada ya wanawa, ndio unaona customer moja ama baada ya masaa 5. Lakini hapa mjini alikuwa anapata customer wanafuatana, wanatiririka. Akahamishwa na shetani, akatolewa mahali ambapo Mungu alikuwa amemzoea kumpata. Alipokuwa pale, Mungu kwa sababu ilikuwa ni kawaida yake kuja kuangalia biashara yake, akakuja akapata wasimamizi wangu wa biashara wapo tena, wote wameshaenda. Wale ambao walikuwa wanafanya ile biashara, wale ambao walikuwa wanawaachia ile biashara wameshatolewa kwenye nafasi. Shetani akawa amechukua yale mamlaka. Baada ya kuwa umetolewa kwenye position ambapo Mungu alikuwa amemweka, shetani anawekanga mtu wake pale. Hiyo nyumba ambayo imeandikwa vacant leo kwa sababu shetani amekutoa pale na ulikuwa umefanikiwa pale, ujue kesho haitakuwa vacant, shetani atakuwa ameweka mtu wake pale. Na hivyo ndio shetani alipata mamlaka katika bustani ya Edeni ya kutawala. Sasa ile mamlaka ambao Adamu na Hawa walikuwa wamepewa, shetani akachukua ile mamlaka akawa ndiye anatawala. Ndio baadaye ukisoma baadaye utakuja kuona kwamba Yesu anapojaribiwa kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango wa 4, shetani anamwambia ukiniabudu nitakupa hivi vyote. Maana tayari alikuwa amepewa vyote, alikuwa amefanyia biashara kwenye ile position ya Adamu, akafanikiwa, akawa amepata magari, akapata majumba, akapata magorofa. Alikuwa amefanikiwa kwa sababu ya position. Alikuwa amechukua ile nafasi ya Adamu, akamtoa Adamu, akaingia kwenye nafasi hiyo. Nyumba ambayo unataka kuhama, Inawezekana shetani ndiye anakuhamisha ili aweke mtu wake.